Wasanii tunasogea mbali kidogo kuanga njia. After hapo mwambie wengine pia wasogee tafadhali. Asante. Nilikuwa nikikaribisha watu tofauti ambao wameshawasili hapa kwenye uwanja katika hali ya kuweza kumstiri ndugu yetu Gabriel Kabwe di Mr. Tuacha kuanzia tariki 16 mwezi Julai mwaka 26. Nous disons merci kwa présence ya kila umoja. Tunasema asante kwa wakuu viongozi wale ambao wanasimamia pia sekta ya sanaa kwa hatua moja ama nyingine, kwa wasanii ambao wametoka tofauti, tunasema pia karibu sana. Nous disons merci na tuna confirmé présence ya son excellence le ministre de la Justice de la province du Sud-Kivu. Il est déjà parmi nous. Merci votre honneur, excellence. Alors,
Kwenda kwa sababu tuko na shughuli mingi za kufanya kwa ajili ya province yetu ya Sud Kivu na chef-lieu ambayo iko Uvira. Ninasubiriwa huko, watu wako wengi kwenda kufanya lancement ya ujenzi ambao utaanza hapa Uvira wa kilomita 20 ya barabara ya béton armé, na inatakiwa nitoke na niende kuilancer. Wandugu wapenzi, tumekuja hapa na wanamemba wa serikali, mawaziri na wakuu wengine wa chumba letu la serikali. Neno tulitafuta kuambia ni kusema ya kwamba mwenye anakufa leo aliweza kuacha nyimbo zake ambazo zitabakia miaka na miaka na milele. Amina. Nilipenda kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya watoto wote wa Sud Kivu tumpigie marehemu mikono kwa talanta na kazi aliyoifanya siku zote aliishi hapa duniani. Kijana alikuwa na talanta, na ndio maana tunaendelea kuambia vijana wengine, wa mama, wa baba, wa roho mubaya, utafitinia mtoto wa mwenzako, utafitinia kijana, unawaza ukimuua wewe utapata. Mwenye alitenda hiki kitendo ajue ya kwamba hatoweza kumremplacer. Haiko hivyo. Mungu mwenye alituumba alipatia kila mtu na talent. Par contre anafanya sie ku Sud Kivu kupoteza kijana mwenye angitubeba mbali mu mambo ya kisanaa. Ni kama unakuta meme sisi wafanya siasa, unakuta mtu anakufitinia, anapenda akuue, akikuua hata kuremplacer. Juu hapa ulimwenguni kuremplacer leader haiko facile. Leo Mr. Gave anaenda, lakini itatukamata miaka tupate mwingine msanii wa level ya Mr. Gave. Itatupita miaka. Hata ukienda uwa un leader politique, unapenda uende uwe Jean-Jacques, eske kesho tazala mwingine Jean-Jacques? Kumbi naambia vijana tupendane, tukue kimoja, na umoja ndio nguvu. Bila umoja hatuwezi kuwa nguvu. Neno ya pili yetu ya serikali ni kusema ya kwamba nilipoingia na kuja Munjia yote niliona watu wengi na wengine wako nje. Nikauliza protocol, hawa watu wote wanaenda wapi na wanatoka wapi? Aseme wako naenda kukilio, wako naenda kukilio. Unajua sisi wafanya siasa, purke upate umati kama huu inabidi utoke jasho na fedha zikuisha, iko hivyo. Lakini hapa watu walikuja, japokuwa jua kwa ngumu maisha, watu walikuja kwa hiari yao wenyewe. Pigia mikono, mjipigie mikono. Hii ni leso ambayo na sisi tunaichukua. Unapokuwa hapa duniani msiku zako, jitahidi kutenda mema. Ukitenda mema, ile mema itaonekana hata siku ya kufa kwako, na watu watakuja wengi. Haiko hivyo? Aliimba mziki wake vizuri, ukapata wapendelevu wengi, na wengi leo wamekuja kumuaga na kusema tulikuwa pamoja na wewe, na siku ya mwisho tutaendelea kuwa pamoja na wewe. Kwa kumalizia kabisa, nawaza gisi meya alisema, sisi kama serikali tunajua hii kilio, baada ya kilio leo sasa wataenda zika Mr. Gave, kila mtu atarudia nyumbani kwake, baba yake na mama yake wataangalia kuume, watajikuta labda hawana mtu wa kuwasaidia. Juu kilio inakuwa inafanya gharama za mingi sana.